Maswali yote yameelekea huko huko, kama ulivyosema, ndio maisha yenyewe.
Ala, Hayo ndio maisha.
Huyu yeye huko anasema, shehe, nasikia ukitaka kuoa kuna hela ya barua halali kutoa. Mimi Idrisa Mwinyi mkuu wa Mtanda Kitumbwi Kwela.
Hela iliyo na haki kutolewa katika ndoa, katika masuala ya kindoa ni mahari tu, ndio iliyolazimishwa na Islamu, iliyotajwa kwenye Qur'an tukufu na imetajwa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Ama zawadi fulani fulani kwa ajili ya uqdatan nikah, kama vile mmeshafunga uchumba labda, kwamba mmeaizimia kwamba mnaoana labda mwezi ujao au wiki 2 zijazo, basi kutoa habu, inaitwa hadu. Mtume anasema tahadu tahabu, peaneni zawadi muendeleze mapenzi. Kwa hiyo unaweza ukampa yule mchumba wako zawadi za kupalilia mapenzi yenu, ili kwamba mtakapofikia kwenye ndoa muwe tayari mmeshaanza mapenzi. Lakini unampa barua, unatoa hela ya barua kwa ajili ya wajomba zake, sijui baba zake watakusoma barua. Haya mambo hayapo wala hayakufundishwa na dini tukufu ya Islam. Hiyo labda ni utapeli fulani tu, maana hiyo hela ya barua unaambiwa hata kama umejibiwa utakiwi hairudishwi. Sasa hii mambo gani? Haya si mambo ya kutangaza tenda. Unasema ulete barua yako ya kuomba tenda na 200,000, lakini haitarudishwa.
Ndiyo.
Au wale wagombea wa vyeo mbalimbali, ubunge sijui kuna bei yake, urais kuna bei yake, lakini hiyo hela hata kama jina lako halikupita wewe haitarudishwa.
Ndio imekwenda hiyo.
Sasa hatuwezi kuchangia chama.
Naam, naam, naam.
Kama unachangia chama sio kwenye ndoa, changia kwenye vyama vyako vya siasa, changia, lakini kwenye ndoa hatuchangii chama. Pale tunatoa mahari na kama zawadi tutampa yule ambaye anastahili. Ama kama mtu mwenyewe baada ya kuwa ameshakubaliwa kwamba ataoa, labda ndoa imepangwa na wale ni wakwe zake watarajiwa, anayo ruhusa ya kuwapa zawadi yoyote anapojisikia, au panapokuwa na msaada ana uwezo kuwasaidia, anaweza kusaidia, lakini sio kupekeana sheria kwamba kuna hela ya barua sijui kinyama kinona. Tena hiyo kule Uzaramoni kuna behobeho, kuna kinyama kinona, kuna kisambula ndevu, kuna vikorokoro chungu mzima, na kila kitu kuna mkaja wa mama, kuna sijui kitu gani sijui, yani vitu vya ajabu kabisa. Sasa haya sio ndoa ya Kiislamu, ni hizo ni ndoa zenu tu za kimila, lakini hazihusikani na dini tukufu ya Islamu.
Naam, naam, naam. Aya, asante, asante.